E bana, kupitia BonaTV kipande cha Serena ambapo leo imefanyika iftari ya Juma Lokole akiwa anasherehekea birthday, akiwa ameongeza pia mwaka mwingine wa kuzaliwa. Mmoja kati ya watu muhimu ambao wametokea kipande hiki ni Dulla Makabila, King of Singeli. Ni aje?
Kama kapana mbili.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Kazi kubwa Joho kama mfalme Kabus. Bana, mitoko kama hii ya Ramadhani ikija tu Dulla, nini unakuwa unaangalia faster faster? Ya Ramadhani umealikwa iftar.
Mimi cha kwanza wa nadili na mwanangu anaitwa Nasri Kanzu. Yuko pale Magomeni pale Kagera pale mitaa Argentina ile, ana ofisi yake pale. Ndio mtu ambaye waga nadili naye na nikifika pale da mwanangu mwenyewe najiona kabisa anabadilika. Ni mtu ambaye ana uwezo sana. Anajua sana kuvalisha. Anavalisha watu wengi na nini, lakini mimi namzimia sana. Kwa hiyo inapotokea masuala kama ya Ramadhani lazima nidili na bwana Nasri. Yeah.
Leo ni siku ya Juma Lokole ambaye amekupa mwaliko. Labda mimi ningependa kufahamu na watu ambao wanatuangalia labda kwa mara ya kwanza kufahamiana na Juma Lokole, labda miaka iliyopita ilikuwa nini, au nani aliwakutanisha, au ni vitu gani ambavyo vilikufanya ukawa karibu sana na Juma Lokole?
Juma of course mimi nimemjua kwenye mitandao. Siwage mnafiki kwa kusema namjua sana au nimemjua muda mrefu, no. Lakini kwa muda huo mchache niliojuana naye ulitosha kabisa kunikera vibaya mno. Unajua Juma bwana, mimi tabia zake zinaniboa sana. Hatukatai ndio ni mtu wa udaku, lakini Juma anaongea, yani kuna mtu anaandika vitu vya uongo ambavyo havina ukweli wote. Anaweza kaamka tu akachukua picha kwa Dalina Isiaka kati ya X. Sasa Isiaka anajisikiaje ndugu yangu kwa gharama alizotumia, ana mkewe, umeelewa? Kwa hiyo mtu kwamba Juma anakera, anakera mno, lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Yule ndio yeye. Yaani unajua kila mtu ana mapungufu yake, unajua? Mwisho wa siku yule Juma ndio yeye, na kila binadamu inabidi uishi naye na mapungufu yake. Ila mapungufu ya Juma yamepungua tena. Sio umeelewa vizuri point yangu? Yaani Juma Mungu kamuumba na mapungufu, alafu yale mapungufu yamepungua tena kwa tabia zake. Anaweza kalala akaamka, bwana Sele bwana ame labda kafumaniwa, umeelewa? Au fulani anadaiwa, fulani kafanya hivi. Kwa hiyo ni hivyo yani. Yaani Juma ni mtu fulani ambaye anazingua sana sana, lakini all in all tunampenda, ndo familia yetu, ndo mtu wetu ambaye anatusupport, tunasupport naye shughuli nyingi. Mbali na vituko vyake vyote, Juma pia ni mtu wa watu vile vile. Yeah.
Juma amekuwa akikuandika sana, tunashuhudia kwenye page. Labda ni kitu gani aliwahi kukuandika alafu kikakuuma hadi ukamind ukakaribia kutaka kugombana naye alafu baadaye ukakausha ukaacha wacha iende? Kitu gani alikuandika alafu ukamind sana?
Kwanza mimi nilivyoachana na mwanamke wangu, Juma alisijua hata habari alizitoa wapi. Yaani unaweza kusema labda alikuwa dirishani kwangu, nashangaa tu. Yaani namaliza tu kuzinguana naye, baada ya kama masaa mawili nashangaa naingia mtandaoni, naona akachukua video yetu ile kati ya X. Alafu ana utaalamu wa kutengeneza video mbwa yule. Yaani video inakuwa video ina play huku kuna X pale haitoki. Yaani Juma kwa kweli ananikera bwana. Ananikeraga sana, ila ndio hivyo. Mimi alinikera kitu hicho. Kingine alinikera, kuna siku aliandika mimi nimefumaniwa sijui kawe huko. Mimi nakuja kuamka ujue naambiwa tizo habari, alafu mimi nilikuwa nimetokea klabu nakumbuka. Kwa hiyo nilikuwa nimechoka sana nililala. Naamka nakutana na habari eti Juma Lokole anaandika kama mimi nimefumaniwa na mke wa mtu. Da, huwezi kuamini mwanangu, mwanamke wangu ambaye ndo natarajia kumuoa Rahima akanipigia simu. Umeelewa? Vipi vipi? Naambia safi. Uko wapi? Naambia niko sehemu fulani. Akaanza kuniwashia moto. Mimi bado sijaona hapo bado kitu alichoandika Juma. Kwa Juma kuna muda anaharibu sana mahusiano ya watu. Yeye inabidi alijue hilo kwanza. Umeelewa? Kwa kipindi anaandika upuuzi wake awe anaangalia kwamba watu nawaandika wapo serious kiasi hiki. Mimi sikufichi ndugu yangu, tunapoelekea Juma nitakuja nimpige. Yaani Juma nakwambia hii nakupa kabisa nyeupe. Juma muda wote nakupiga. Na mimi nitakupiga, nitakuomba samahani kama ambavyo unaona wachafua watu, alafu mambo yanaisha kijuujuu. Kwa hiyo mimi nitakupiga, nitakuomba samahani. Juma nakupiga. Yaani nakupa kabisa live. Siongee kwa ajili nimeona kamera naongea kweli. Juma nitakupiga, kaa mbali na habari zangu.
Dulla, katika ngoma ambayo umeachia juzi tu ile ambayo muhusu, kuna mstari mle ulisema kwamba hata mpenzi wa Juma, yani kwamba jibu aloimba hayakuhusu, kwamba hata mpenzi wa Lokole unamtaka. Yani mstari ulimaanisha nini?
Mpenzi. Mwezi mtukufu jamani huu.
Tuelezee ulimaanisha nini mstari?
Michezo yake mashabiki wanasikitika. Kumbe mpenzi wa Lokole naye anamtaka. Ni hapo eh? Na vipi boss?
Of course swali linaweza likawa gumu kidogo, lakini ndivyo mtu ambaye anaonekana anamtaka mpenzi wa Lokole. Mpenzi wa Lokole anamtaka naye mpenzi wake. Sasa Lokole si anaweza kuwa na mpenzi wake, unaweza kuwa na mpenzi wako na mimi nikamtaka. Kwa tabia kama hizo mashabiki zako hatuwezi kupendezwa nazo, ni tabia mbaya. Yeah.
Mpenzi wa mwenzi. Mimi nikitaka mpenzi wako pia tabia. Wewe ukitaka mpenzi wako.
Yeah, mjomba. Yaani unavyohadisia tunaona kama unamtaka. Mimi sina wivu mwanangu, mimi nina ushamba, kwa hiyo acha hizo mada.
Dulla, unajua ni mtu ambaye unaongoza nahisi kwa na mahusiano yakakolea alafu baadaye akavunjika. Hivi unahisi unafeli wapi? Au nani anafeli kati yako na mtu ambaye uko naye?
Hilo swali nilikuwa nalisubiri. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mwema, hilo swali limekuja sasa. Nilikuwa nalitaka sana. Ni hivi. Kwenye mahusiano hakunaga mtu ambaye anapenda ahangaike. Umeelewa? Yaani hamna mtu anapenda ati leo na huyu kesho na huyu, hakuna mtu. Lakini kila kitu kinatokea kutokana na situation ambazo zinatokea. Kwa maana mimi napenda kiukweli kabisa. Umeelewa? Mimi nikipenda mke bro, si feki. Hata Dulla Makabila anamwekaga pembeni, ananiachaga na maisha yangu ya mahusiano. Ndio maana kuna vitu nafanya hata master wenzangu wanaweza kanishangaa, sema da, huyu mbona kama mshamba huyo. Umeelewa? Kwa kifupi mapenzi kwangu yana nafasi kubwa. Sijajua, lakini I think ndo nilichagua maisha hayo sababu mimi sina ulevi wote. Sivuti sigara, sivuti bangi, sinywi pombe, sitafuni mlungi, sili hata nguruwe. Ila mistari yangu nimpende mtu, anipende, tupendane, ndo furaha yangu. Na mimi kwenye maisha yangu nimeshajipangia kwamba huyu mwanamke ambaye niko naye, sikatai binadamu tuna mapungufu. Nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu. Najitahidi niweze kudumu na huyu mwanamke. Sawa. Sitaki uje kutokea tofauti, yani ifike kipindi inaonekana da Dulla mie huyu si ni no. Sababu ni mwanamke ambaye nampenda kiukweli kabisa. Ila mimi mwanangu nikiwa na hasira ndo nakuwaga mtu fulani wa kufanya maamuzi magumu. Mimi nina maamuzi magumu sana mwanangu. Mimi nishafikia kipindi mpaka mwanamke wangu ananiogopa. Yaani nikikasirika tu yeye kule kwake na Mungu wangu. Umeelewa? Sipendi ile hali, na hata ananiambia bana bibi usifanye hivi bana. Mimi nikiwa nimekasirika sawa. Kuna muda tunaongea tu naisha. Yaani kunafika time sasa nikiwa nimemind, hawezi mimi kunisemesha, ni kwa sababu ananijua mwanaume wake mtu fulani wa kupanic sana. Yeah.
Hivi kuna siri gani kati ya Dulla Makabila na wanawake ambao wana ushombe ushombe wenye uarabu uarabu? Kuna siri gani kati? Ndio aina ama type ya wanawake ama wasichana unaowapenda, ama inakuwa tu inatokea zaru na kuwa moyo unadondoka kwa mtu wa design hizo?
Hapana. Sio kama Makabila anapenda wanawake wa shombe shombe. Sawa. Inatokea tu, lakini haimaanishi hivyo, sababu mimi napenda mwanamke yote ambaye ana akili, anajielewa. Unaelewa? Hiyo mimi ndio sifa yangu kubwa ambayo naitazamaga. Mwanamke wangu ambaye niko naye Bibi Rahima sio shombe shombe, sio Mwarabu, sio Muhindi, sio Mpemba. Sawa? Ni black beauty tu hivi ya Kitanga afu. Alafu ana akili nyingi. Umeelewa? Na mwenyewe anajua kama mimi na appreciate kichwa chake. Yaani katika vitu ambavyo najivunia kwenye maisha yangu ni kuwa na mwanamke ambaye ana upeo mkubwa sana, ana uwezo wa kuniongoza na vitu kama hivyo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nampenda sana, na niseme tu kwamba Mungu akijalia muda wowote nitafanya nusura, kwa sababu ndio kitu ambacho nakiwaza kwa muda huu.
Nusra. Kadi za mialiko tutapewa, za michango tutapewa.
Wanasema nusura, ndivyo wanavyoita watu wa dini, wanaita nusura. Kwa vile nipo kwenye vazi hili la king, hata niite nusura tu. Yeah.
Mimi nikushukuru kwa muda wako Makabila.
Nashukuru pia, tuko pamoja.
Au sio? Bana, Makabila alikuwa yupo, tumepiga naye story na kumzungumzia Lokole, anamuonaje na wamejuana vipi na wamefanya vitu vingi sana na pia vitu ambavyo hapendi kwa Lokole. Mimi naitwa Saleh Classic, ni BonaTV.